Ukiona kiongozi ni mwema, basi hiyo inakuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapowaona waja wake wanateseka, basi Mwenyezi Mungu waletea suluhisho la kuweza kuwa ni suluhisho ya shida ya tabu.
Nikupeleke kidogo Burkina Faso kwa Ibrahim Traore, captain huyu Ibrahim Traore. Kwa sasa amekuwa ni habari ya Wanaafrika. Wanaafrika wengi wanamzungumzia sana Ibrahim Traore kutokana na yale ambayo anayafanya. Unamfahamu vipi Ibrahim Traore? Kuanzia hapa.
Huyu mimi namuita mwamba.
Mwamba.
Huyu ndiye mwamba.
Mwamba wa Afrika.
Na hii ni neema na ni zawadi. Ukiona kiongozi ni mwema, basi hiyo inakuwa ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anapowaona waja wake wanateseka, basi Mwenyezi Mungu waletea suluhisho la kuweza kuwa ni suluhisho ya shida ya tabu. Lakini pia unawezekana ukawa na neema usielewe neema uliokuwa nayo. Yaani ukawa na baraka usielewe hiyo baraka uliopewa. Kwa nini nasema hivyo? Bwana huyu rais anaitwa nani? Ibrahim, Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Amekuwa ni mtu wa kupitia pia changamoto nyingi sana. Nilipata habari hivi karibuni kwamba alitegwa na sumu, alitegewa sumu. Sasa mara watu wanataka wampindue, hizi
Majaribio ya kumpindua ni 48 hadi sasa.
majaribio hawatoweza. Hawatoweza, wanaotaka kumpindua hawatoweza. Na niwaambie watu, huwezi ukajua thamani ya kitu mpaka kitu kiondoke. Nini nakusudia kusema Max? Huwezi ukajua thamani ya macho haya mawili mpaka macho yatakapoondoka. Huwezi kujua thamani ya hivi vidole mpaka vidole vitakapoondoka. Nakusudia kusema vipi? Katika ardhi ya Libya waliwahi kumpata rais, waliwahi kumpata kiongozi ambao katika ardhi ya Libya huduma nyingi zilikuwa ni bure. Ukitaka kuwa serikali na kugharamikia. Kulikuwa kuna Baitul Mal, kuna majumba ya kupewa, kuna benki maalum za kuwasaidia watu. Lakini ile amani waliokuwa nayo wakaichezea. Leo tizama ardhi ya Libya namna wanavyoteseka.
Wanajutia.
Na Waswahili husema kwamba maji yakimwagika hayazoeleki, embe likishadondoka halirudi tena mtini. Neema waliokuwa nayo waitumie, wasipoitumia itakuja kuwapata kama watu wa Libya. Waliwafarakanisha na yule anapitia changamoto kwa sababu anatetea haki.
Haki.
Haki anayoitetea ndiyo inayomponza, sababu hataki mali, hataki rasilimali zitoke. Wewe unakunywa juisi alafu mtu anakata ule mlija unaonywa juisi, sana kuwa amekuvunja nguvu, utalazima kwa hiyo yule amekata huu mlija, anataka watu wake wanufaike na rasilimali zao walizokuwa nazo.
Okay.
Hataki nchi yake inajitosheleza.
Anasema sasa hivi dhahabu Burkina Faso kuna hazina ya kutosha, tofauti na kipindi ambacho tulikuwa tunafanya kazi na Wafaransa.
Ndivyo ilivyo, na hicho ndicho kinachomponza, sababu sanatetea haki. Hakuna mtu anayetetea haki asisemwe. Hakuna mtu anayetetea haki asipitie changamoto. Wanakutihani ili uweze kuvunjika moyo, waweze kuja kufanyia kwayo. Kwa hiyo Rais Ibrahim mimi nampongeza na namuombea dua. Namuombea dua na Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, aendelee kumpambania. Yeah.
Sawa. Hivi karibuni alienda Urusi, aliambiwa unataka nini? Unataka kitu gani tuweze kukusaidia, kwa sababu tumeona unapambana, unaipambania Burkina Faso. Wana Afrika wengi wanakuangalia wewe, unataka kitu gani? Alichokiomba ni kwamba naomba teknolojia ambayo mnaitumia nyinyi wa Urusi, na mimi niende nikatumie. Wananchi wangu wanahitaji mafunzo. Baadhi ya watu ambao anataka kuwatumia pale wanahitaji mafunzo. Watu wakashangaa, huenda labda walitegemea wangesikia kwamba nahitaji kiasi fulani cha fedha, nchi yangu ina upungufu wa kiasi fulani kama ambavyo tunaona, lakini yeye akahitaji teknolojia. Ina maana gani?
Na siku zote ndugu yangu Max, nakupa jambo zuri la thamani. Ukiona mtu amejaliwa usimuombe pesa, muombe maarifa.
Maarifa.
Mimi leo utakuja hapa Max, nitakupa 100,000 itaisha. Nikupe miundombinu.
Umepataje?
Yeah. Ufanye vipi ili uweze kutoboa? Kwa hiyo yule angepewa pesa, pesa angetumia, lakini anakuja kupewa kitu chenye kudumu. Vizuri, nampongeza.
Umefanya jambo la
Na huu ni kitu kwamba yuko hana maslahi ya kwake, ana maslahi na watu wake, ana maslahi na rais wake. Yeah, okay.
Wananchi wanafurahia.
Wananchi watanufaika na ile fursa. Yeah.
Ni viongozi wangapi wa Afrika ambao wanafanya kitu kama ambacho anakifanya Ibrahim Traore?
Ni wengi sana. Afrika imekuwa ni nchi ambayo ina baraka na ina neema nyingi sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kutujalia baraka tuendelee kuzipata. Okay.
Sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kwa nini viongozi wa Afrika wanashindwa kumuunga mkono Ibrahim Traore? Maono yako wewe ni shehe, huenda labda kuna chochote ambacho unaweza kukizungumza, kwa nini wanashindwa kumuunga mkono Ibrahim Traore?
Yule wanashindwa kumuunga mkono kwa sababu ana msimamo. Ana msimamo, ana maslahi na watu wake, hana maslahi ya kwake. Kwa ndio maana wanaamua kumwacha akapambane mwenyewe. Yeah, lakini Mungu atamsimamia. Na hivi ndivyo ilivyokuwa ardhi yetu ya Tanzania. Sisi wa Tanzania hatuhitaji kwamba mtu aje kutusemea sisi wa Tanzania. Hivi karibuni nimeona katika mitandao ya kijamii kwamba watu wametoka katika ardhi ya Kenya, sijui yule anaitwa jaji nani yule mwanamke, uje kutusaidia mambo yetu sisi wa Tanzania, yanakuhusu. Na yule sisi tutakuja kumpiga dua moja yule. Sisi tuna madua yetu mazito Max, tutakuja kumkunguta dua mmoja yule. Rais wetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ndani ya kipindi hiki anatakiwa kuombewa sana dua, sababu ni rais ambaye ana uadui mwingi dhidi ya mazuri anayoyafanya. Ametutoa katika changamoto nyingi sana, ametusaidia Watanzania, amejenga mahospitali mengi sana, amejenga maskuli mengi, barabara kila siku naona waziri wa ujenzi Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega hivi karibuni katika ardhi ya Mwanza kule katika daraja la Magufuli linaenda kuzinduliwa. Kwa hiyo lazima hawa tuwaombee dua. Kiongozi anapokuwa kiongozi aombewe dua, sababu kiongozi akineemeka anawaongoza watafanyaje? Wataneemeka. Akilanika anawaongoza watalanika.
Sawa, tukibakia hapa hapa kwa Ibrahim Traore, tunaona kwamba wale wasaliti ambao wanawakamata inasemekana bado hawajawafunga. Kuna wengine anafanya nao kazi bado wanachunguzwa. Hii inaleta message gani kwa wale ambao wanasalitiwa na watu wengine?
Ya kwamba unapomkamata mtu unakuwa unafanya uchunguzi. Kwa hiyo wenda anafanya uchunguzi wake. Yeah. Na Mwenyezi Mungu yule sasa amesimama na Mungu. Yaani ukisimama na Mwenyezi Mungu, hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatosha Mwenyezi Mungu. Hata sisi Tanzania kinachotubakiza katika amani mpaka amani watu wanaitamani, sisi tumebaki na Mwenyezi Mungu. Hakuna jambo lolote litakalo, mpaka bungeni kunaanzikwa na dua. Sisi wa Tanzania tuna mila na desturi ya kuabudu. Nakupa hii ichukue, hasbunallahu wa ni'mal wakil, anatutosha Mwenyezi Mungu. Ukisimama na Mwenyezi Mungu lazima akupambanie. Mwenyezi Mungu hashindwi, hajawahi kumtupa Mwenyezi Mungu, hata watoa katika shida, katika dhiki, katika mitihani ya hata wale wasioona anayoyafanya Bwana Ibrahim, tafikia pale wataona kumbe
Okay.
ya
Wananchi wao wanatakiwa wafanye kitu gani kwa Ibrahim Traore?
wanatakiwa wamuunge mkono, wanatakiwa wamuombe sana, kwa sababu akineemeka ndo wao wataneemeka. Lakini kingine wasiruhusu ushauri wa watu. Miruzi mingi humpoteza nani? Humpoteza mbwa. Yeah. Na si kana kwamba kila anayekupa msaada anakupenda.
Kuna baadhi
Kila anayekupa msaada anakupenda. Mwingine anakupa msaada ili akutege. Uingie ndani ya 18 zake aweze kukupiga. Kwa hiyo wasiwe tayari kwamba kusikiliza ushauri wa kila wazee. Nimeona pia wazee wa kimila wamekutana kumuunga mkono. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, na umoja ni nguvu, utengano ni dhaifu.
Ibrahim Traore ni kijana mdogo, ana miaka 34, lakini anafanya mambo makubwa kabisa ambayo baadhi ya watu hawakutarajia kama angeweza kuyafanya hayo mambo ambayo ameyafanya. Labda tuweze kusema kwamba Mwenyezi Mungu anamsimamia, Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu ambacho Ibrahim Traore anachokifanya kipo juu ya Mwenyezi Mungu.
Yeah, hii ni zawadi na ni neema na ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Anawashangaza watu wengi, umri aliokuwa nao na mambo anayofanya ni mambo ya makubwa makubwa sana. Lazima maadui watabaki mdomo wazi, kama alivyokuwa Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Ameingia ndani ya muda mchache katika uongozi, lakini mambo aliyofanya kana kwamba ameyafanya ndani ya miaka milioni 1.
Neno lako moja kwa Ibrahim Traore, wakazi wa Burkina Faso, wananchi wote ambao wanajivunia kuwa na kiongozi huyu Ibrahim Traore, lakini pia Waafrika wengi, asilimia kubwa jicho lao linamwangalia Ibrahim Traore. Leo amefanya kitu gani? Amenusurika na nini? Mapinduzi yake kama ambavyo inasemekana kwamba hadi sasa hivi majaribio ya kupinduliwa ni 40, na unamwambia kitu?
Watu wake niwaambie kwamba amani mliokuwa nayo, fursa na bahati mliokuwa nayo, hebu jifunzeni katika ardhi ya Libya. Libya walipata bahati kama hiyo au zaidi ya hiyo, sababu katika ardhi ya Libya ni katika nchi ambayo iliishi maisha ya ghari, maisha mazuri, good life, maisha ambayo huwezi kuteseka na kula, maisha ambayo nchi nzima hakuna ombaomba hata mmoja, jambo kubwa jambo dogo, nyumba nzima, nchi nzima hakuna mtu anaelia na njaa, hakuna mtu anaelia na kazi. Walipokuwa nayo wakaichezea, walipoichezea wazungu wakawaingia, baada ya kuwaingia wakawagawa. Kwa hiyo wajue kwamba waliokuwa nayo ni neema na ni baraka, waitumie vizuri. Wasipoitumia wasi watakuja kuwa masuuli, watakuja kuwa wenye kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupendane, tushikamane, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Huyu ni Sheikh Sharif Firdausi au sio bwana, amezungumza mambo mengi kuhusiana na Ibrahim Traore, lakini pia yale ambayo anayafanya na yanayotakiwa kufanywa, wananchi wanatakiwa kufanya kitu gani.